Naitwa Coy Mzungu, ambalo ndo jina ambalo Watanzania wengi wanatakiwa kulifahamu na nahisi wengi wanalifahamu unless kuna ambao nilisoma nao wanajua Conrad Kennedy Coy, ambao Conrad Kennedy Coy ndo jina langu la certificate. Yeah. Lakini Coy ni jina langu halisi. Coy Mzungu huwa nalijibu kwa kuuliza swali pia. Kuwa mzungu ni mtu wa aina gani? Yaani wewe mtu akikuuliza mzungu ni mtu wa aina gani, unaweza ukapata jibu gani? Kwa sababu ya mzungu kuwa ni mtu ambaye anaongea kizungu, kuna watu tu waliamua kuniita mzungu. Kwamba mzungu sio rangi. Angekuwa mzungu ni rangi, mchina angekuwa mzungu. Au muhindi. Ninaishi peke yangu. Ninaishi na mdogo wangu. Ila naishi maisha independent. Ya, siishi na wazazi. Ya, niliacha kuishi na wazazi nikiwa mdogo sana. Ya, kwa sababu wazazi wangu walitengana, lakini baada ya hapo nikaa na uwezo wa kuwa naishi na mama tu, lakini kwa sababu za kimasomo nikaanza kuishi peke yangu muda mrefu sana tangu mdogo. Kabla uchekeshaji, njia yangu kidogo imekuwa na kona kona nyingi, katika hustle za hapa na pale. Mimi ni professional dancer. Nimefanya MDD, Music, Dancing and Drama. Kwa hiyo nina profession ya dance na profession ya acting. Kwa hiyo nilianza dancing kama profession ya kwanza ambayo ndio ilini put out there. Nakumbuka nilikuwa kwenye Kinondoni Talent Search. Wasanii wa Bongo Flava wengi sana nimewatungia choreography, wengi sana. Lakini by then sasa nilikuwa nafanya kama profession tu, lakini nilikuwa sitaki kuwa on the front page, kuonekana au kujulikana ni nani ni nani. Lakini mwisho wa siku baada ya hapo nimefanya acting sana. Nimesha act Bongo Movie. Nimesha act Bongo Movie, nimefanya movie tatu ambazo nadhani the rest zilienda hewani, zingine hazikwenda kwa sababu ambazo sizifahamu. Nilikuwa nafanya movie na Jafet Kaseba, nimefanya movie na Dotnata, yeah, nimefanya movie na Dr. Cheni. Yeah. Ninafanya stand-up comedy. Kwa nini stand-up comedy? Mimi nilichoose kufanya stand-up comedy kwa sababu niliji-evaluate mwenyewe kwanza. Nilifanya mchanganuo wa kujua comedy ya Tanzania ina miss nini. Sio kwamba stand-up comedians hawakuwepo Tanzania. Walikuwepo, lakini hatuna stand-up comedians wengi sana, lakini hatuna platform base ambayo itamtengeneza comedian ambaye ataenda atatuwakilisha kimataifa. Ndio we are sneaking out now. Kuna comedians ambao wanaenda nje wanafanya fanya, lakini it's like we are still asking for. Hawatupokei kama watu ambao wana platform ya comedy kubwa. Kama tunavyowapokea Kenya, kama tunavyowapokea Waganda, kama tunavyowapokea South Africa, kama tunavyowapokea Nigeria. Tunawapokea kwa sababu platform zao za comedy zimetengeneza watu ambao sisi sasa tumewaona tukawaheshimu kwamba oh, yule ni comedian mkubwa. Akija hapa tunamlipa hela nyingi sana. Lakini hatuna comedian wa hivyo. Trust or not, comedian wote wanaoenda nje ni kama wanaenda kupewa platform. Sio comedian ambao wameshajiestablish kiasi kwamba sasa wanaenda kupewa, wanaenda kulipwa kikazi, kibiashara. Haipo hivyo Tanzania, kwa sababu platform ambayo ilikuwepo ni Evans Bukuku. Evans Bukuku alifanya sana. Amesaidia. Kipindi Evans Bukuku yupo ndio tumefanya tumemjua Dogo Pepe, ambayo sasa hivi sasa kwa Tanzania is the most respected stand-up comedian. Lakini platform kama ile ingeendelea, sasa hivi tungekuwa na stand-up comedian 10, 15 ambao tungekuwa tunawaheshimu na tunajua wakienda nje wanatuwakilisha kama stand-up comedian wakubwa. Fursa zipo nyingi. Shida tulionayo kama Waafrika, sio Watanzania pekee yetu, Waafrika, ni kwamba huwa tunaangalia nani kafanya nini afu na sisi ndo tunafanya. Na ndio maana unaweza kukuta mtu ana hela mfukoni anauliza, oh, business gani ina trend sasa hivi tunaweza tukapiga hela, mimi hela ninayo. Kwa hiyo hatu evaluate tunatakiwa kufanya nini kwanza, ila tunatafuta hela ili tufanye kitu kwanza. Fursa zipo nyingi kwenye comedy. Wanaofanya Vines hawakosei, wanafanya right. Lakini Vines inaua the whole sense ya comedy. Nikwambie, aliyefanya Vines Tanzania akajulikana, akaweza kupata platform kubwa nje ya Tanzania au hata ndani ya Tanzania ni nani? Hayupo. Wote wanapata fame tu, wanajulikana, lakini ile base ya kwanza ya kuwa respected, reputation ya kuwa respected kama huyu ni comedian ambaye tunaweza tukamtrust sasa, tukamtuma sehemu, haipo. Kujulikana sasa hivi ni rahisi. Ukiamua kutukana Instagram unajulikana. Yaani ukiamka asubuhi ukasema mimi nataka kujulikana leo, unajulikana. Lakini sasa baada ya hapo Ni nini, wewe ni nani, tunakutambua kama nani, unaweza kutuwakilisha kwenye nini, ni shida. Na watu wengi wanaofanya hizo vines ukiwapa stand up comedy stage hawafanyi, wanashindwa.
Unachokifanya kinakulipa?
Yes. Alright, malipo yangu ya kwanza ni kuwa able ku provide platform kwa Watanzania ambao wanafanya stand up comedy. Ndo malipo yangu ya kwanza. Malipo yangu ya pili ni kuestablish platform ambayo after 10 20 years hata Coy Mzungu asipokuwepo bado kuna Watanzania watapata ajira kupitia hiyo platform. Yalikuwa ni malipo yangu ya kwanza. Ukija malipo ya kifedha si haba. Show tatu za mwanzo nilifanya free. Watu wakasema labda watu wanajaa kwa sababu ni free. Mimi nikasema nataka kuwapa watu product ambayo nitawauzia sasa. Huwezi kununua kitu ukifahamu. Yaani unaweza ukatoka hapa unaenda Kariakoo ukasema naenda kununua kitu ila sikijui, nitakikuta Kariakoo nitakinunua. No, unaenda Kariakoo unasema naenda kununua kiatu. Ina maana inatakiwa itoke product kwanza ndio mtu aje anunue. Kwa hiyo nikafanya platform ya bure, nikafanya watu wakaja pale, performances zikawa bure. Show tatu. Nakumbuka Peter Msechu akawa ananiambia, bwana unawanyima watu kula. Kwa nini unafanya vitu bure? Nikamwambia no, nataka nionyeshe Watanzania ni nini ambacho wanatakiwa kukilipia. By then nikaja kutangaza show ya hela, watu wakalipia, bado ikawa sold out vile vile. Kwa hiyo mwisho wa siku baada ya hapo at least tunajenga base, bado tupo kwenye kuinvest. At least hela tunayoipata tuna reinvest tena, lakini kipato kipo. Ambacho sipati mwenyewe. Kuna msemo unasema ukitaka kwenda mbali nenda na wenzako. Ukitaka kwenda faster, yani kwa spidi, nenda peke yako. Kwa hiyo mimi nataka kwenda mbali, nataka stand up comedy kwa miaka 15 20 ijayo iweze kuwa ni platform kubwa ambayo itawaleta wasanii wakubwa wa nje wakakuta kitu kikubwa kipo ndani. Yeah, na ndio maana nasema inalipa. Bado hatujaanza tangibly, hatujaanza kupata hiyo income ya kusema kwamba tumeingiza milioni 10, 15, no, no, no. Lakini tunaona ni platform ambayo by 2 years to come it's another thing. Well, Pilipili amefanya vizuri. Hustle zake ni kubwa, I cannot talk about it. Niseme Pilipili kimemjulisha vitu viwili kwa wakati mmoja. Kuna watu wamemhesabia kama stand-up comedian kwenye harusi as an MC, na kuna watu wamemhesabia kama MC kwenye stand-up comedy. Kwa hiyo baada ya kujulikana, tuzo ni kitu ambacho mi nadhani mimi huwa najifikiria hivyo. Nasema tuzo ni kitu ambacho kina create value kwa watu wanaokutazama, lakini wewe una value zaidi ya tuzo. Kwa hiyo Pilipili kupata tuzo ni jambo la kawaida ambalo angepata mtu yoyote ambaye ni stand-up comedian au ni clown au ni Vines, angeweza kupata tuzo ya Pilipili. Lakini kwa vile Pilipili hustle zake zimemfikisha sehemu ambayo aliweza kuonekana na kupata tuzo, haimaanishi kwamba wengine walikuwa hawafanyi kazi ambazo anafanya Pilipili au hawafanyi kazi kubwa kama Pilipili. Ni kwamba tu Pilipili aliweza kuonekana na akaweza kupewa tuzo. Lakini pia tuzo mimi niziongelee kwamba jamani, hata Tanzania tuzo ziliwahi kutokea hapa, kuna tuzo ambazo ziliwahi kutokea na tukawapa watu na watu wakapewa tuzo, lakini sidhani kama zina mashiko sana ya kusema it's a big deal. Yeah. Okay, tukisema tu rank tuzo aliyopata Pilipili, mimi nikiuliza kidunia ipo wapi, I don't know. Sisemi Pilipili afanye kazi, lakini ile tuzo aliyopata, wale waliompa tuzo kidunia, ile tuzo iko kwenye rank gani? Kama tunavyosema sasa, tuongelee BET, tuongelee MTV Mama kwenye music. Ni tuzo ambayo imemrecognize kama Pilipili kama comedian, lakini ni tuzo ambayo mimi siwezi kujiconsider kwamba sijafanya kazi na wajaniona. Mi niseme hivi, niongelee mimi, nikisema tuna mpango gani, niongelee mimi na platform ya Cheka Tu. Platform ya Cheka Tu inachotaka cha kwanza ni kubuild giant wa ndani. Hakuna kilichoenda nje ambacho ni kidogo kwao. Tukiongelea wanamuziki, tunapomwongelea Diamond Platnumz, tunapomwongelea Alikiba, tunapomwongelea nani, yoyote ambaye ameenda nje na akaonekana ni anaheshima nje, kwetu alikuwa mkubwa kwanza. Sasa tunataka to build platform ambayo itambuild giant wa nyumbani, ili giant wa nyumbani aone sasa ninahitajika kwenda nje. Hauwezi kutaka kwenda nje akati nyumbani hujajenga.
Yaani unaendaje kwa jirani afu kwako utakuwa unalala kwa jirani kila siku? Hapana. Jenga nyumba yako, nenda kwa jirani. Unapoenda kwa jirani aheshimu kwamba wewe uliyekuja huku ni mtu unayefaa kuja huku. Kwa sababu acha tushibishe kwanza audience ya Tanzania. Jamani, comedy kwa Tanzania bado kabisa. Tena stand up comedy bado. Tupo sana kwenye social media ambao tunafanya vines ambazo kila mtu anaweza kufanya. Yaani hata wewe ambaye sasa hivi unasema ni mtangazaji, naweza nikakuswitch ukawa comedian tukisema ufanye vines za kwenye Instagram za kuchekesha.